Mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuleta yale ambayo wakiwa wanahitaji zaidi. Hii ni mara baada ya kusema hawataki utani kabisa, baada ya kuwasurprise mashabiki kwa kufanya ishu ya kocha mkuu mpya kimya kimya kabla ya kumtangaza Zoran Maki. Nguvu zimehamia kwa wachezaji na juzi wameshusha striker mpya na fasta kumsainisha usiku mwingi. Kama ulidhani mabosi wa Simba wamelala kwenye ishu za usajili, umekosea. Wamemalizana na kinara wa mabao kwenye ligi kuu ya Uganda Cesar Manzoki. Mapema tunaweza kujua kwamba Simba inafanya mazungumzo na striker Manzoki anayecheza Vipers, mabingwa wa Uganda, na sasa lina kujulisha kwamba kuwa jamaa kasha saini mkataba wa miaka 2 wa kutumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kinaeleza mazungumzo ya Manzoki na mabosi hao yameenda vizuri, na juzi usiku alisaini mkataba na kuondoka usiku huo huo jijini. Alitua nchini kimya kimya na kufichwa kwenye hoteli moja iliyopo katikati ya Dar es Salaam, ambapo chanzo hicho cha kuaminika kinaeleza Manzoki alikutana na mabosi wa Simba na kukabiliana pia, lakini pia kukubaliana kila kitu, na ataanza kazi ya kuitumikia wiki chache zijazo kama ambavyo Moses Phiri amekwisha kuanza kazi hiyo. Manzoki baada ya kumaliza jambo hilo alichukua ndege na kurudi Uganda kimya kimya bila ya kutaka mtu yoyote afahamu jambo hilo hadi hapo Simba itakapokuja kumtambulisha rasmi. Inaeleza swala hilo la Manzoki amelifanya kimya kimya hadi kutua nchini kutokana na mabosi zake wa Vipers kutaka kumzibia kwa madai bado ana mkataba mwingine mbele wa miaka 2, huku mchezaji akiruka kwa maelezo alisaini wa mikataba miwili tu na timu hiyo ambayo msimu huu umemalizika na huo mwingine wala hautambui. Manzoki ameamua kuwa mpole huku akimalizana na Simba kimya kimya ili aweze kupata barua ya release letter ambayo itawapa ruhusa mabosi zake wapya kumtangaza kama mchezaji wao mpya aliyesaini mkataba kutokea Vipers ya Uganda. Hiyo ndio taarifa ambayo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Cha msingi endelea kututazama na kutufuatilia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi.